Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Waislamu watukufu, siku ya leo, siku tukufu vile vile, tuko ndani ya Almaarifa TV kwa ajili ya kufaidika. Kwa hivyo ni kushiriki na kupenda kilicho hapa ili tuweze kupata manufaa zaidi. Kwanza kabisa nataka kuwapa kongole na kwa niaba ya Waislamu wote kuwapa bushra Waislamu wote haithu makanu, popote walipo, kwa sababu ya funga ya Tasua na Ashura. Na tukisema hivi twamwomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, atupe ujira ambao kwamba unapatikana katika masiku haya insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akikaa na masahaba zake, wanafunzi wenzake, wanafunzi wake, akiweza kuwafundisha mambo yanayowahusu akhira na kuweza kuwakosoa pale walipokosea na kuweza kukaribisha mafahimu yale wanayofahamu wanafunzi wake, kuwatofautishia tofauti baina ya akhira na dunia, ya kwamba matukio ya akhira yapo tofauti na matukio ya dunia. Siku moja alikaa nao akawaambia, kuwauliza, atadruna manil muflis, je, niambieni mnajua nani mtu aliyefilisika? Nani muflis? Hakika neno hili ilikuwa sio geni kwa masahaba kiram, kwa sababu ni neno la Kiarabu na wao ni Waarabu, na vile vile sisi ni kalima ambayo kwamba tutaijua muflis ni aliyefilisika. Walijua masahaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja neno hili kwa sababu alitaka zile intibahi zao wamsikilize. Kwanza walimjibu, ndiyo twamjua muflis. Muflis ni yule ambaye kwamba hamiliki dinar wala hana mataa, hamiliki chochote. Hiyo ndiyo maana ya neno muflis kilugha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutanguliza neno muflis alitaka kwanza wamsikilize na wanalijua maana yake. Jambo la pili, si kulijua tu, wanalijua na ni kalima ambayo kwamba wanaiogopa. Wanaiogopa vipi? Muflis aliyefilisika ni yule ambaye pengine katika biashara zake amefanya, wenzake wamepata faida, yeye amerudi chini, kafilisika, hana kitu, alikuwa nacho alafu hana kitu. Lengine ni neno ambalo kwamba wanaliogopa kwa sababu mwenye kufilisika ina maana kibinadamu ya kwamba ni mtu ambaye pengine kapata laana za Mwenyezi Mungu, amemalizikiwa, pengine maisha yake kayatumia vibaya. Sasa ni kalima kiliwashitua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwabainishia maana hakiki ya muflis. Nini muflis mwenyewe? Wakasema ni mtu ambaye kwamba hamiliki dinar wala hana mataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuongoza huyu muflis mwenyewe anayemkusudia nani? Akawaambia siku ya Kiyama ataletwa mtu ambaye ni mtu amejaza katika kitabu chake amal, sala ziko ndani. Yani hazungumzii mtu wa kawaida, mtu ambaye kwamba hana chochote katika amal, ni mtu amejaza amal, swala zimo, somo zimo, sadaka zimo, mpaka zaka zimo, kila kitu. Lakini pamoja na amal nyingi ambazo kwamba amejaza, Mtume akaongeza anasema, walakin, lakini amedhulumu huyu, yani kachukua haki ya mtu, na mtu yule yuko pale anataka kulipwa. Wadharaba hadha, amempiga huyu na yule alipigwa yuko pale anataka kulipwa. Ni siku ya Kiyama hiyo. Washatama hadha, amemtukana huyu na aliyemtukana yuko pale na anataka kusikiza majawabu yake na malipo yake ni nini. Kwa hivyo akaendelea, yani ni mtu ameishi na watu, hakuishi vizuri, kaishi kachukua hiki, kachukua kile, kachukua kile, kaeka kitu ambapo kwamba kila kitu sio mahala pake. Amekuja katika ulimwengu daula ya adl, daula ya qisas. Akhira ni daula ya qisas. Ikiwa wanyama wataenda kulipizwana, ya kwamba wewe umevunja mapembe ya huyu lazima ulipizwe, je, bin Adam itakuwa ni aula, mimbabi aula. Kwa hivyo itakuwa ni ulimwengu wa uadilifu, ulimwengu wa kulipizwana. Sasa hakuna cha kulipizwana siku ya Kiyama isipokuwa amali.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, sasa ni kwamba huyu bwana kwa sababu amedhulumu watu ni lazima kuonekane na uadilifu. Sheria itasema, Mwenyezi Mungu atasema hawa wote ambao kwamba wamewadhulumu, aliyempiga, aliyemtukana, aliyechukua haki yake, wote wapewe amali nzuri za huyu bwana. Angalia, amali zake zimejaa zaka, zimejaa saumu, lakini zile saumu zote zichukuliwe zipewe watu wengine, wale aliowadhulumu, wale aliochukua haki zao, wale aliowapiga, mpaka zikimalizika hakuna katika kapu lake la amal. Sasa amri itatoka vile vile iseme yale mabaya ya wale watu waliowafanya vile, mabaya ya watu waliowapiga, mabaya ya watu waliodhulumu yachukuliwe sasa, kwa sababu kapu ni tupu, halina amali. Alafu ili kapu lianze kujazwa zile amali mbaya za wale watu ambao aliwafanya vile. Sasa huyu mtu hana kitu, alikuwa na kitu, hivi sasa hana kitu. Ndio maana ya muflis aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapata faida gani ndugu zangu waislamu katika hadithi hii fupi ambayo kwamba alipokea Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu? Faida ya kwanza ni nyingi, lakini faida ya kwanza ni kwamba kufilisika kwa uhakika ni kufilisika kwa akhira. Yani mtu anaweza kafilisika duniani kama walivyokuwa masahaba wakifikiria pengine mwenye kufilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuambia dawa ya kutofilisika nini hapa duniani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageuza kuambia kufilisika kukubwa ni kwa akhira. Kwa hivyo kufilisika ambapo kwamba ni kufilisika hakiki ni kwa akhira. Wewe umekuja na amali zako, mara umeamka huna chochote, na mwisho huyu mtu anaambiwa mchukueni mpelekeni motoni kwa sababu hana chochote. Ndugu zangu Waislamu, faida nyingine ni kwamba tuishi vizuri hapa duniani, tusighuriki na amali zetu. Ni kwamba yule anayetuangalia anaona, na anayetuangalia hapotewi na hisabu. Kila tunachofanya sisi anakiandika. Katika faida vile vile ni kwamba kumbe hakuna kitu ambacho kwamba kitatufaidi sisi mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa amali. Leo mtu anaweza akafanya kitu hapa duniani na akategemea kwamba yeye kwa sababu ya nguvu zake nyingi, kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya mawakili, kwa sababu ya amemiliki, akafanya dhulma, lakini kwa sababu yule aliyefanywa dhulma ni mnyonge, akamshinda kwa sababu ya nguvu zake. Lakini angalia, siku ya Kiyama hakuna kitu ambacho kwamba kitakuokoa zaidi ya amali. Hakuna kuonga, hakuna wakili, hakuna chochote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nataka kuhitimisha hapa niseme kufilisika kihakika, hasa katika miezi hii mitukufu ambayo kwamba sisi tumeamrishwa kufanya amal. Unaweza ukafanya amali zako wewe, ukafunga Ashura, ukafunga Tasua, lakini kama unaishi vibaya na Waislamu, unaishi vibaya na viumbe, unaishi vibaya na wasiokuwa Waislamu, basi wewe utakuwa umefilisika, na ni kufilisika kuliko hakika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.